Sana kwa majina ni Dennis Wanjala. Mimi kitu imenileta ni moja. Sisi nchi imepoteza kiongozi, kiongozi ambaye alikuwa anapigania masuala ya Wakenya. Lakini kitu nimekuja kujua, William Ruto hakuwa anapenda Raila Odinga. Na kama wananchi mnataka kujua hiyo kitu, after Raila Odinga kukata roho hivi pap, akiwa kule India, William Ruto akachukua makaratasi akasaini sheria ati sisi anatuzuia tusiongee. Na kitu ambayo Raila Amolo Odinga alikuwa anapigania, alipigania uhuru wa kujiexpress. Sasa William Ruto akasema walhamdulillah, ule mtu alikuwa ananisumbua sasa ameenda, wacha ninyanyase wananchi, na akasaini hiyo kitu. Mimi nataka kuambia wananchi, ule William Ruto ni pretender mkubwa, hakuwa anapenda Raila Odinga. Saa ile walikuwa wanaingia kwa broad based government, kwa nini ange recognize Raila Odinga na ampee award yenye amempea ya mapresident? Anangoja akufe ndiye akuwe pretender huko Kitui ati oh, ati niko na nguvu ya kupeana award. Sasa Raila Odinga atavaa hii award akiwa kwa shimo? We William Ruto, acha tukuambie, hii upretenda yako tunakujua. Mtu tu mwenye mimi najua ako na roho safi, mtu ambaye amelia ndugu yake mkubwa amekufa ni Uhuru Muigai Kenyatta. Uhuru amebaki kule, baada ako Bondo analia ndugu yake mkubwa. Huyu jamaa saa hii anatembea kwa kimangamanga akituambia hapa ati sasa sisi tusiongee eti atatushika. Mimi nataka kukuambia rais, wewe ulikuwa unatamani sana Raila Amolo Odinga akuondokee. Na mimi nataka kukuambia rais William, Raila Odinga amekuondokea, lakini spirit ya baba bado iko ndani yetu, na ukuleta mchezo tutakung'oa hapo juu hakuna mtu atatusimamisha sisi, nobody. Tukikuja tutakuja with full force. Sasa saa hii nimesikia anataka kuchukua ODM, enda uchukue. Nasikia pia mnataka kufukuza Edwin Sifuna. Mimi niliambia Edwin, hama ODM. Hiyo chama vile mzaa yuko hivi, hiyo chama imekufa. Hiyo chama hakuna mahali itakupeleka Edwin. Hiyo chama nani Simba Arati atachukua kipande yake aende nayo. Aya, Joho achukue kipande yake aende nayo. Nimeona Babu Owino pia anataka achukue kipande yake aende nayo. Wewe Edwin Sifuna, mimi mtoto wetu, mimi nakuambia hivi, kuja ungana na George Natembeya, tusonge mbele. Mtu ambaye alikuwa ameleta jamii yetu pamoja ni Raila Amolo Odinga peke yake. Vile Raila ameondoka, saa hii hakuna vacuum Western. George Natembeya amechukua hiyo nafasi. Na mimi nataka kusema hata watu wa Nyanza, wakati Wamalwa alikufa, Raila Amolo Odinga alichukua ng'ombe 100 akakuja naye kwa kulia kijana Wamalwa. Sasa Raila vile alikata roho hivi pap, spirit ya Raila Odinga ikatokea George Natembeya. Ikaambia George Natembeya, unafanya nini hapa? Chukua ng'ombe kuja unilie. Na kweli George Natembeya akachukua ng'ombe 150 akaenda Bondo kulia Raila Amolo Odinga. Na vile tu Raila alifanya akilia matanga ya Wamalwa, vile alichukua mkuki na ile ya ile kinga, akakuja akiambia Wamalwa kifo iko, lakini sisi tutaendelea kusukuma gurudumu. Hivyo tu ndio George Natembeya amekuja kwa matanga ya Raila Amolo Odinga, na akasema, alikuwa anaongea na baba akimwambia baba, enda mzuri, kifo iko, lakini sisi tumechukua nafasi yako. Spirit ya Raila Odinga ishaingia George Natembeya. Na mimi nataka kuambia watu wa Nyanza, huyu Kasongo anaitwa Kithinji. Sasa sio Kasongo, ni Kithinji. Huyu Kithinji asiwadanganye nyinyi. Sisi kama jamii ya Western na jamii ya Nyanza, sisi tumetembea njia moja na kiongozi alikuwa Raila Amolo Odinga Mjaluo.
Si ndio? Sasa saa hii nasikia ati huyu Kithinji na ni Mkalenjin eti anataka kukuja. Asijaribu kukuja huko. George Natembeya, sisi tuko karibu na nyinyi, tutembee pamoja. Kuna siku Mkalenjin ametembea na mtu wa Nyanza. Kwanza mtu ambaye alipiga Raila Amolo Odinga tear gas mpaka ndani ya magari mpaka risasi ni huyu Rais William Ruto. Sasa anajipretend hapa ati yeye ni mzuri, ati ayaona Raila Odinga. Bwana, endo tafute mtu mwingine uhone. Wachana na sisi, jamii ya Wajaluo na jamii ya Waluhya ni kitu kimoja, na mwenye anaongoza hiyo nafasi ni George Natembeya peke yake. Mtu asijaribu kuja kutugawanyisha ati nasikia Babu Owino sijui Simba Arati, hata Wakisii pia ati wanataka kuja kuongoza yao. Wakisii watafute kitu ingine. Sisi na Wajaluo tutatembea njia moja, na mtoto wetu George Natembeya atachukua center stage ya kuhakikisha kuwa jamii ya Wajaluo na jamii ya Waluhya hairudi nyuma tena. Na mimi nataka kuambia jamii ya Wajaluo, kama mtakataa George Natembeya, muamue ati mtatembea na William Ruto. Sisi hatukatai. Ujue George Natembeya atakuwa kwa ballot hapo, na Rigathi Gachagua atamsupport na Kalonzo Musyoka amsupport. Saa hizi mko kwa serikali na tutakuja tuwatoe mkae kwa mawe. So ni mjipange saa hii, muamue ni George Natembeya na waongoza ama mkae kwa mawe. Na mawe, my friend, na saa hii mkisema ati mnaweka ati tibi mnatialala, mtaumia juu hakuna mtu wa kuwasaidia. Mtu tu anaweza saidia jamii ya Wajaluo saa hii ni George Natembeya. Na hata mlimuona vile alilia, alilia sana. Alikuwa anauliza Mungu, kwa nini umemchukua Raila Amolo Odinga? Umeacha mtu ambaye aliua watoto wa watu. Mungu, ungechukua huyu mwenye ameua watoto wa watu kwanza, sio nachukua kiongozi ambaye sisi tulikuwa na. Hata George Natembeya alikubali akasema kama sio Raila Odinga angekuwa governor wa Trans Nzoia. Sasa nyinyi jamii ya Nyanza, tafadhalini msicheze hii game ya pata potea. William Ruto atawapoteza, atawachezea hiyo maneno yake kipindi kipindi, alafu ODM ipotee. Na mtu atagawa ODM ni huyu, sababu kama alisema, nilikuwa nasikia akiongeanga juu ya magari akisema ati huyo mzee ataenda Bondo bila kujua. Si amefika Bondo bila kujua? Sasa mi nataka kuambia jamii ya Nyanza, sisi jamii ya Waluhya hainanga shida na Wajaluo, hainanga shida. Sisi tumeoana, tuko na vitukuu, tuko na wajukuu. Hata mimi nilioa Mjaluo kutoka Homa Bay, lakini akaniletea noma kidogo, kipindi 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 kipindi, nikapiga teke, unaona. Lakini ako na mtoto kijana, damu yangu iko huko Ujaluoni, nyinyi ni mashemeji yangu. Sasa kwa nini tusikuje pamoja na tusapoti raundi hii? George Natembeya. Wamalwa alishikana na nani? Na Jaramogi. Raila Odinga na Wamalwa walikuwa marafiki. Sasa jamii yetu ya Wajaluo, George Natembeya mumuunge mkono, sisi tusonge kama jamii moja. 2027 tutengeneze serikali. Asanteni sana.